Nasruddin na jirani yake. Siku moja jirani alimtembelea Nasruddin, akamwambia, Nasruddin, nimekuja kulalamika. Mimi nina mke na watoto wangu watatu, lakini nyumba yetu ni ndogo sana, hatutoshei. Sote tunalalamika nyumba yetu ni ndogo, haitutoshi. Nasruddin akamwambia, una mnyama yeyote kwa bustani lako? Yule jirani akasema, naam, nina kuku 10. Nina kuku 10. Nasruddin akamwambia, wachukue hao kuku 10 uweke kwa nyumba yako. Yule jirani akashangaa, vipi, itakuwaje? Itakuwaje? Nyumba yetu ni ndogo, tena unaniambia nichukue kuku niweke kwenye nyumba yangu? Hilo haliwezekani. Lakini kwa sababu alikuwa anatafuta suluhisho, akaenda akachukua wale kuku akaweka kwa nyumba yake. Nyumba iliendelea kuwa ndogo, hawakutoshea. Siku ya pili akakuja kwa Nasruddin, akamwambia, Nasruddin, jamani, nyumba bado ni ndogo, hatutoshei. Tafadhali tusaidie, tufanyeje? Tufanye nini? Akamwambia kwamba una punda, sivyo? Mchukue yule punda mweke kwa nyumba yako. Yule jirani akashangaa, nitachukuaje punda tena nimweke kwa nyumba yangu na nyumba nimesema ni nyumba ni ndogo? Nyumba ni ndogo sana, haitutoshei. Lakini kwa sababu pia alikuwa anatafuta suluhisho tena, alikuwa anatafuta suluhisho, akachukua ile punda na kumweka kwenye nyumba yake. Wale familia yake ikaanza kulalamika, familia wakaanza kulalamika, wakasema, jameni, wewe unatoka wapi? Unatuletea wanyama ndani ya nyumba na nyumba yenyewe ni ndogo, haitutoshi, hata nafasi ya kusonga haipatikani. Yule jirani akaenda kwa Nasruddin siku iliyofuata tena. Kufika kule akamwambia Nasruddin, watu wa familia yangu wananichukia, nitafanya nini? Ninaomba suluhisho. Yule Nasruddin akamwambia, una mnyama yote kwa bustani lako? Akasema, yule jirani akasema, naam, nina mbuzi mmoja. Akamwambia, chukua yule mbuzi mweke kwa nyumba. Yule jirani akaenda na akachukua yule mbuzi akamweka kwa nyumba. Watu wa familia yake walizidi kulalamika kwa jinsi hali ilivyokuwa kule kwenye nyumba. Ilikuwa nafasi hata ya kusonga hivi haikupatikana. Siku iliyofuata tena Nasruddin, yule jirani akaenda kumtembelea Nasruddin, akamwambia Nasruddin, nyumbani hali imekuwa si hali, hakuna nafasi hata ya kusonga hata kidogo. Alipofika Nasruddin akamwambia, leo nitakupatia suluhisho. Akamwambia, enda wachukue wale wanyama wote uweke kwa makazi yao. Yule jirani alipoenda nyumbani akafanya hivyo, akawatoa wale wanyama wote akaweka nyumbani. Wakati mmoja yule jirani alipitia kwa Nasruddin, akamwambia Nasruddin, mpango wako ulifanya kazi kama uchawi, kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu analalamika kuhusu nafasi ndogo ya nyumba. Kila mtu ameridhishwa na kile kilichokuwa kwa nyumba. Kila mtu ameridhishwa na ile nafasi ya nyumba. Hakuna kulalamika tena. Asante sana.